Bwana Mheshimiwa, karibu viongozi wa serikali, watu wa tuktuk, mimi wamenichagua niwawakilishe. Lazima tuongee ile ukweli yenye huko. Watu wa tuktuk tumekuwa mabusu katika barabara zetu, na ni kwa sababu tunadhulumiwa sana na maaskari wetu. Askari wetu, bwana mheshimiwa, nikikwambia na bwana DC na OCPD, maaskari wetu wamekuwa majambazi. Baadhi ya maaskari wachache, wawili watatu, wanaharibu jina mzuri ya polisi. Nasema naweza kuwaita jambazi kwa sababu definition ya jambazi ni mtu yenye anakunyang'anya kitu chako kwa vitisho. Inaweza kuwa bunduki, inaweza kuwa panga, mateja wanatunyang'anya na visu. Polisi wanatunyang'anya na uniform. Uniform crown akivaa anaona kwanza. Mimi nimewahi shikwa, nikimwambia bwana tufanye hivi na hivi, tuangalie hivi, anasema ninamfundisha kazi yake, kwamba mimi najua sheria na labda hata najua sheria kumshinda, ni vile tu najua haki zangu. Ofisa bwana OCPD, hii barabara ya Marikiti huwezi pita, huwezi pita. Tumekuwa ukiona polisi mbele unatafuta alternative route, kwa sababu akikuona tu anakusimamisha, anaingia ndani, anakuambia tuende Central. Tunaongea kwa sababu ya hapa Central. Tulimpelekea barua jana, tulitaka tuseme kama yuko, sidhani kama, sijui kama yuko base commander wa Central. Hata barua yetu walikuwa hataki kusaini ya mwaliko, na tumemwalika tu. Ukialikwa si ukuje tu, inamaanisha anajua anafanya nini, ndio kwa sababu alikuwa hataki kuja. Na maofisa, naomba kwamba tusiwe na maofisa wachache wa kuharibu jina mzuri ya polisi. Unapata unashikwa kwa sababu ya namba, haujaandika address kando ya tuktuk. Ofisa anakuambia umpatie shilingi 3,000. Mheshimiwa OCPD na ofisi yako, naomba utatue hiyo shida, kwa sababu katiba katika kipengele ya kwanza inatupatia nguvu, inasema nguvu zote ziko na raia. Namba 2 inasema ni raia ndio utaamua vile utaitumia. Wakizidi tutafanya ile kitu inaitwa public arrest. Tuktuk oi. Tuktuk oi. Tutamshika huyo ofisa mwenye anatusumbua, bwana OCPD, tutakuletea kwa ofisi yako, na tutaomba umpeleke Lodwar, aende tuone huko kama ataona tuktuk huko, aende apambane huko na Alshababu.
Chairman, asante, asante chairman.
Tuktuk oi. Tuktuk oi. Bwana mheshimiwa, tunakuomba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunajua unaingia.
Malizia chairman, kwa sababu ya muda tafadhali.
Namalizia. Nasema kwa uongozi wangu, over my dead body, sitakubali watu wangu wadhulumiwe. Mheshimiwa, ukiingia, na tunajua unaingia, kitu ya kwanza ningependa vijana, karibu 80% ya hawa vijana wako chini ya miaka 30. Wako chini ya miaka 30. Na wanasiasa mnapenda kutumia vijana, ingawaje Mheshimiwa Shahbal, hatujasikia mahali popote penye huko kama kuna vita imetokea ama unatumia vijana wetu vibaya. Hivyo tu lazima tukwambie, kama labda uko na mpango hiyo ama watu wako, vijana wetu tumeamua safarini election bila noma. Tunataka election ikiisha tuwe tunaishi na amani, si kwa sababu mkisha tu instead tukipigana fujo haitakuwa Nyali wala Kizingo. Tutapigana sisi Bangla, tutapigana sisi Magongo. Kwa hivyo naomba, last month tulikuwa na Mheshimiwa Kibicho, tulisign kama viongozi wa tuktuk, nafikiri tulikuwa na Bwana Ogutu, tulisign kwamba mkataba tutahakikisha watu wetu wamefanya.
Before, after, during and after election tutabakia na amani. Kwa hivyo, mheshimiwa, watu wetu tuko na mambo mengi, changamoto.
Nyinyi Shaban ni watu wa tuktuk. Nataka tu sauti mrekodie na simu alafu
Tutazidi kuombea na tutakuja kwa ofisi yako rasmi tuombe chenye tunataka. Kwa sasa tunaomba hizi tuktuk ni kidogo kwako sana mheshimiwa. Tunaomba kama utatuchukulia hizi tuktuk tutatu, only three. Only three. Tujipange naye, tusiwe kila wakati tunakuja kulia sponsor event, sijui fanya nini, tutakuwa tunajisaidia wenyewe. Na tuko na shida ya ofisi, tutakupata, tutaangalia njia vile utatusaidia. Ukiingia tunajua wewe ni mwanabiashara na wewe ni msomi.
Kidogo tu amalizie, kidogo tu amalizie, kidogo tu amalizie tafadhali.
Namalizia tu dakika moja. Ningependa kutambua ndugu yetu